Mungu, shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Ndio Bwana.
Baba, tunakutukuza, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ni Mungu wetu na tuko hapa kwa ajili yako siku ya leo. Tuko mbele zako e Mungu, tukihitaji msaada wako, tukihitaji uweza wako, tukihitaji nguvu zako, tukihitaji mkono wako ukapate kutuhudumia katika semina ya siku ya leo tena ambayo Mungu umeiandaa kwa ajili ya kutuhudumia.
Ndio Bwana.
Mkono wako ulio na uweza, mkono wako ulio na nguvu, mkono wako uliofanya miujiza na matendo makubwa, ukapate kufunua tena siku ya leo mkono wako, ukapate kumgusa mtu mmoja mmoja katika semina hii. Ulioko hapa na wale wanaotutazama mahali popote pale, ninaomba mkono wako Mungu ukapate kuwagusa walio wagonjwa, ukapate kuwaponya, waliofungwa ukapate kuwafungua, waliokuwa mateka ukapate kuwarejesha, wenye matatizo mbalimbali Mungu ukapate kuwaweka huru, maana Bwana Yesu umedhihirisha ili uweze kuzivunja kazi za shetani.
Ndio. Asante Bwana. Amen Bwana.
Nasi tunaamini tena ya kwamba siku ya leo kazi zote za shetani zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu aliye hai. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako Mungu zikapate kuwa katikati yetu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako tena kwenda kutusomesha na kwenda kutufundisha kwa utukufu wa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kushukuru. Amen. Pigie makofi Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen. Naomba uweze kuketi. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu tena siku ya leo. Leo ikiwa ni siku yetu ya nne ya semina.
Amina.
Leo ikiwa ni siku yetu ya nne ya semina, somo ambalo Mungu ametupa linasema ukombozi wa malango ya uchumi na afya yako.
Amen.
Ikiwa leo ni siku ya nne ya semina, somo tulilonalo linasema ukombozi wa malango ya uchumi na afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu kile cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Isaya 60:11, Biblia inasema hivi: na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni malango ya uchumi.
Amen.
Isaya 60:11 inaeleza kwa habari ya malango ya uchumi, na Biblia inasema malango yako yanatakiwa yawe wazi. Haleluya. Na tumepita maeneo kadha wa kadha tangia siku ya kwanza. Hebu leo tuanzie na mistari hii, alafu tuende kwenye pointi ya somo la leo. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Leo tuanzie hapa. Mwanzo 3:15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utauponda kisigino. Nitaweka uadui kati yako wewe mwanamke, kati yako wewe nyoka au shetani na mwanamke, na kati ya uzao wako shetani na uzao wa nani? Wa mwanamke.
Okay.
Kwa unaona Mungu anasema nitaweka uadui. Hebu sema uadui.
Uadui.
Hebu sema uadui.
Uadui.
Uadui maana yake ni vita. Tuko pamoja? Anayeweka uadui kati ya shetani na mwanadamu ni nani? Ni Mungu, sio shetani. Hapo unaona Mungu anatangaza uadui kati ya shetani na uzao wa mwanadamu. Nataka uelewe ya kwamba aliyeweka uadui ni Mungu. Tuko pamoja?
Kwa hiyo kuna vita kati ya mwanadamu na shetani. Hebu sema kuna vita kati ya mwanadamu na shetani hapa duniani.
Kuna vita kati ya mwanadamu na shetani hapa duniani.
Nataka uelewe kwamba Mungu amesema nitaweka uadui, na sijui kusoma Biblia kwenye Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu akiondoa huu uadui wa kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Aliyeweka uadui ni Mungu, lakini Mungu hajauondoa uadui kati ya mwanadamu na shetani. Kwa hiyo tangia kipindi cha Adamu mpaka leo tunavyozungumza, bado kuna uadui kati ya shetani na mwanadamu. Kuna vita kati ya shetani na mwanadamu, na Mungu hajaweza kuondoa uadui. Kwa hiyo kuja kwa Yesu Kristo duniani, naomba nisikilize kwa makini. Kuja kwa Yesu duniani hajaja kuondoa uadui uliopo kati ya mwanadamu na shetani. Narudia, kuja kwa Yesu Kristo hapa duniani hajaja kuondoa uadui. Watu wengi sana wanafikiri kwamba kwa sababu Yesu amekuja, akazaliwa, akafanya huduma, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume, basi Yesu amekuja kuondoa uadui. Hata Yesu katika mafundisho yake, hata Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi, hajawahi kusema mahali ya kwamba mimi Mungu amenituma, Baba amenituma kuja kuondoa uadui uliokuwepo kati ya nyie wanadamu na shetani, sawasawa na Mwanzo 3:15. Yesu hajawahi kusemaga.
Amen.
Tuko pamoja? Wala mitume wote wa Yesu na manabii wote walioandikwa kwenye vitabu, hakuna hata mtume wala nabii alishawahi kutabiri na kueleza kwamba Mungu ameondoa nabii, ameondoa uadui kati ya mwanadamu na nani? Na shetani.
Shetani.
Nataka uelewa kwamba kuna uadui kati yako wewe na shetani. Kuna vita kati yako na shetani, na hiyo vita Mungu hajaiondoa, bado ipo, bado ipo. Kitabu cha Ufunuo Yohana 12, angalia tena Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa. Hebu sema joka akatupwa.
Joka akatupwa
Alitupwa kutokea wapi? Mbinguni.
mbinguni.
Tunaelewana? Na naomba nisikilize kwa makini, kwa sababu ninaanza semina sasa. Tangia tumeanza Jumapili sijaanza kufundisha. Sasa leo ndo ninaanza kufundisha mpaka Jumapili. Kwa hiyo ndo ninaanza semina. Kwa hiyo nisikilize. Nilikuwa tunaweka utangulizi hizo siku tatu zilizopita. Kwa hiyo leo ndo ninaanza kufundisha.
Amen.
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Vile vita vilihusisha makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa linaongozwa na shetani na theluthi ya malaika aliyoambatana nao, na kundi la pili la ile vita lilikuwa linaongozwa na malaika mkuu Mikaeli akiwa na wenzake. Lakini Biblia inasema ya kwamba ile vita ilipopigana kule mbinguni, shetani na malaika zake hawakushinda. Tuko pamoja? Hawakufanyeje? Hawakushinda. Anasema nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Hebu sema audanganyaye.
Audanganyaye, audanganyaye
Hebu sema audanganyaye. Okay, nani anayedanganya ulimwengu?
Ibilisi.
Ibilisi au nani? Shetani. Biblia inasema alipotupwa kule mbinguni, kitu anachokifanya, mbinu anayoifanya hapa duniani ni kuudanganya ulimwengu na wale walioko ndani ya nini? Ya huo ulimwengu. Tunaelewana?
Amen.
Audanganyaye nini? Ulimwengu.
Ulimwengu.
Alafu anasemaje? Akatupwa hata nchi, maana yake duniani, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa nisikilize, joka akatupwa, na hakutupwa peke yake huyu joka shetani, alitupwa na kina nani? Malaika zake. Haleluya! Alitupwa na nani? Malaika zake. Maana yake hawa ndio watendaji kazi wa kwake yeye. Yeye ni bosi, hawa malaika ndio watendakazi wake, na hawa wote ni roho. Tunaelewana eh? Wote ni nini? Ni roho. Mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zenu. Ametupwa nani? Mshitaki. Ule mstari wa 9 anasema anayedanganya, shetani anaudanganya ulimwengu. Mstari wa 10 anasema shetani ni mshitaki. Kwa unaona vyeo alivyo navyo shetani anavyovitumia akiwa duniani. Kwa ana cheo cha udanganyifu, ana cheo cha kushtaki. Anasema aushtakie aliye ametupwa chini mshitaki wa ndugu zenu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hebu sema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Kwa hapo unaona kilichofanya malaika Mikaeli ameweza kumshinda shetani na wale malaika zake. Walimshinda sio kwa sababu ni malaika. Walimshinda shetani sio kwa sababu wana nguvu za kimalaika. Walimshinda shetani sio kwa sababu wameumbwa na Mungu kama malaika. Walimshinda shetani sio kwa sababu wale wana umbo la malaika. Walimshinda shetani sio kwa sababu wanakaa kwenye kiti cha enzi au wanafanya kazi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Biblia inasema walimshinda yule joka kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa walitumia silaha ngapi? Mbili, silaha ya damu na silaha ya nini? Ya maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawakumshinda kwa sababu wewe ni malaika. Ile vita walipokuwa wanapigana, walitumia damu, walitumia neno, vitu viwili. Walivyotumia malaika, walitumia damu na wakatumia neno katika ile vita na shetani. Ndipo wakapata ushindi uliomo ndani ya damu, wakapata ushindi uliomo ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Kwa hiyo maana yangu ni ipi? Huwezi ukamshinda shetani kwa sababu una sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Huwezi ukamshinda shetani kwa sababu umeokoka na kuzaliwa mara ya pili. Huwezi ukamshinda shetani kwa sababu unanena kwa lugha mpya. Huwezi ukamshinda shetani kwa sababu ulibatizwa kwenye maji mengi. Hivi sio vigezo vitakavyofanya uweze kumshinda shetani. Biblia inasema hawa malaika Mikaeli na wenzake walipambana na yule joka shetani. Mstari wa 11 unatueleza siri ya malaika kumshinda shetani. Hawakumshinda kwa sababu ni malaika, hawakumshinda kwa sababu walikuwa na maumbo ya malaika. Walimshinda shetani na mapepo yake kwa sababu ya kutumia damu na kutumia neno la Mungu. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawakumshinda kwa sababu wana nini? Umbo la malaika.
Kilichofanya Mikaeli na wenzake wameshinda ile vita ni kwa sababu ya kutumia damu na kutumia neno. Ndio maana nikasema huwezi ukamshinda shetani kwa sababu una sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Huwezi ukamshinda shetani kwa sababu wewe Mungu anakuita mtoto wake. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa? Kwa hiyo kuokoka haikuletei ushindi dhidi ya shetani. Unaweza ukaokoka lakini shetani bado akaendelea kukushinda kama utajua mbinu za kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la nini? La ushuhuda. Tuko pamoja?
Amina.
Hebu angalia ule mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari. Sema ole wa nchi.
Ole wa nchi.
Anaposema ole wa nchi manake ole wa dunia na bahari.
Amen.
Kwa nini anasema ole? Anasema kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Hebu sema ameshuka.
Ameshuka
Kutokea wapi?
Mbinguni.
Akashuka wapi?
Amen.
Duniani. Sasa Biblia inasema ole, ole, ole wa nchi na bahari, kwa kuwa yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Tu.
Mwenye nini?
Ghadhabu nyingi.
Mwenye nini?
Ghadhabu nyingi.
Ghadhabu maana yake hasira. Kwa shetani alipotupwa kule mbinguni alishuka, si kwamba alishuka akiwa mpole, si kwamba alishuka akiwa na huruma, si kwamba alishuka akiwa na upendo wa kuja kumpenda mwanadamu anayekaa duniani. Biblia inasema alishuka akiwa na ghadhabu nyingi, sio ghadhabu kidogo, alishuka akiwa na ghadhabu nyingi.
Nyingi.
Biblia inasema ole wa nchi na bahari. Kwa nini Biblia inatumia neno ole? Unafikiri kwa nini Mungu alisema ole au alisema tahadhari ya dunia? Kwa nini Mungu ametoa tahadhari? Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unamfahamu shetani? Unamfahamu shetani? Eh? Au naamini shetani ni yule mle mkanyaga kwa miguu yenu eh? Mnaimbaga zile nyimbo zenu, kanyaga shetani kanyaga. Kwa hiyo naamini shetani yule mle mkanyaga, kanyaga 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 kanyaga, na unamkanyaga. Unasema nimemkanyaga leo kweli shetani. Nikuulize, shetani unaweza ukamkanyaga? Okay. Unaweza ukakanyaga roho? Eh? Unaweza ukakanyaga roho? Kwa sababu shetani ni roho. Si kama unanielewa? Shetani ni nini? Ni roho.
Ni roho.
Huwezi ukakanyaga roho. Shetani ni roho, na Biblia inasema ole ole wanyie mnaokaa huko duniani, kwa sababu shetani ametupwa chini akiwa na ghadhabu nyingi sana. Unajua watu wengi sana, mimi sijui wanamtafsiri vipi shetani na kumwona shetani kwa namna gani. Okay, sawa. Pale msalabani Yesu alisema yote yamefanyaje?
Yamekwisha.
Yamekwisha. Na Biblia inasema Yesu alifuta hati ya mashtaka wapi? Msalabani. Akaigongomelea pale msalabani. Haleluya. Alafu anasema akampokonya shetani mamlaka yake pale wapi? Msalabani. Nisikilize, Yesu Kristo kumpokonya shetani mamlaka msalabani haikufanyi wewe unapookoka ya kwamba utamshinda shetani kama hutajua kutumia msalaba kwenye maisha yako. Kilichofanyika pale msalabani kukitumia kuhalisia kikaleta matokeo kwako. Unaweza tu ukasema msalabani yote yamekwisha, lakini tutaona kwenye maisha yako kama yamekwisha au bado yako.
Amen.
Unaweza ukatamka kwamba unajua Biblia inasema msalabani Yote yamekwisha. Na Yesu alipokata kauli ya mwisho, neno alilosema ya kwamba imekwisha, akakata roho. Sawa, Yesu alitamka maneno haya akiwa wapi? Msalabani. Biblia inasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kuna siri iliyojificha wapi? Msalabani.
Msalabani.
Haleluya. Kuna siri iliyojificha wapi?
Msalabani.
Msalabani. Sasa tunaposema msalabani, sio kwenda kwenye misalaba ile inayotengenezwa ikiwa huku inayotengenezwa sijui na pembe ngapi, sijui pembe mbili inayotengenezwa. Usije ukaenda kwenye msalaba afu ukashika msalaba ukasema, we msalaba una nguvu. Biblia inasema si kwa msalaba nani, kwa hiyo sisi tunaokolewa msalaba ni nguvu. Kwa hiyo msalaba utanipa nguvu. Wewe unafanya mambo ya ujinga. Msalaba huwezi ule msalaba ule zile ni mbao. Zile ni nini? Ni mbao, haziwezi likakupa nguvu.
Wow.
Kupata ufunuo kilichofanyika pale msalabani wakati Yesu ametundikwa msalabani. Kwa hiyo unaweza ukasema msalabani yote yamekwisha, na ni kweli yamekwisha. Lakini je, unaelewa sasa kutumia kilichofanyika msalabani kwenye maisha yako? Haleluya. Unawezaje ukatumia ile nguvu ya msalaba kupambana na shetani hapa duniani? Yesu alitangaza kwamba imekwisha msalabani, na Yesu akampokonya shetani mamlaka yake msalabani. Yesu akafuta hati pale msalabani. Yesu akapigwa msalabani, akasema kwa kupigwa kwangu nyewe mmefanyeje? Mmepona. Yesu akauchukua maskini akaugongomelea pale msalabani. Lakini haya yote hayatatimia kwako kwa sababu umeokoka, mpaka kujua siri iliyofanyika msalabani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na shetani nikusaidie, shetani analielewa hili. Ndio maana siku zote shetani hata kuruhusu na atakupiga vita ya kila aina kwenda mahali ambapo utafunuliwa siri ya msalaba. Atakupeleka mahali pengine ambapo anajua utapata maarifa ya msalabani nini kilichofanyika. Lakini mahali ambapo pana darasa la kufundishwa na kupata ufahamu na kupata maarifa na kupata ufunuo wa kilichofanyika msalabani Yesu alichokifanya, hata kuruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata fanyeje?
Atakuruhusu.
Hata kuruhusu. Mtume hapa nilikuwa naongea naye juzi, akasema nimetangaza, tumetangaza, lakini watu wako wapi? Wako hawako? Hawajasikia kuna semina, lakini wako busy na mambo yao. Ndio utaelewa shetani kwamba kuna maeneo hawezi akakuruhusu uende. Kuna maeneo mengine atakuruhusu kwenda, hana shida, atakwambia nenda, kwa sababu anajua hata ukienda hakuna kitu utakachokipata. Lakini eneo ambalo ni tishio kwake, analoelewa kwamba ujinga utaondolewa kwako, utaondolewa ule ujinga ndani yako, utapokea maarifa, atafanya vita kuhakikisha kwamba huwezi ukaenda. Haleluya.
Amen.
Ole wa nchi kwa kuwa ametupwa shetani. Huyo huyo shetani aliyetupwa ndiye aliyetaka kumpindua Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Huyu shetani aliyetupwa ndiye aliyetaka kumpindua nani? Mungu.
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sasa ifikiria mtu aliyepambana na Mungu, aliyetaka kumpindua Mungu kwenye nafasi yake, alafu wewe unafikiri utamshinda kwa sababu unaitwa jina la Kikristo, kwa sababu anakuita John, kwa sababu anakuita Eliza, wanakuita Joyce, sijui wanakuita Magdalena, ndio unafikiri kwamba utamshinda shetani kwa sababu una jina la Kikristo? Huwezi. Huwezi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Kuna mtu hajanielewa. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 12. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 12. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hebu sema hila.
Hila.
Kwa shetani anatumia nini?
Hila.
Kwenye vita vya kiroho anatumia silaha inaitwa nini?
Hila.
Hila. Haleluya. Anatumia hila. Sasa unaelewa anatumiaje hila? Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Sasa huwezi ukavaa silaha kama hakuna vita. Tuko pamoja? Mungu anataka uvae silaha kwa sababu kuna nini? Vita. Anasema mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Biblia inasema vaa nini? Sasa nisikilize.
Silaha.
Kuna tofauti ya kuvaa silaha na kutumia silaha uliyovaa. Unaweza ukavaa silaha lakini usijue jinsi ya kutumia na ukapigwa. Kuvaa silaha sio kutumia silaha. Si kama unanielewa. Bibi Paulo anasema vaeni nini? Silaha. Unaweza ukavaa silaha lakini usijue kutumia silaha uliyoivaa na adui akakutandika pamoja kwamba una silaha.
Amen.
Okay. Kwani Wakristo hawana damu ya Yesu?
Wanayo.
Hawana neno la Mungu?
Wanalo.
Hawana Roho Mtakatifu?
Nayo.
Hawana moto?
Wanao.
Hawana upanga?
Wanao.
Eh?
Wanao.
Lakini wanapigwa hawapigwi?
Wanapigwa.
Eh? Kwa nini wakati una damu?
Wanapigwa.
Kwa nini wakati una jina la Yesu? Kwa nini wakati una neno la Mungu? Kwa nini wakati yuko Roho? Kwa nini wakati wako malaika? Sikiliza nikueleze, nikusaidie. Kuna tofauti ya kuvaa silaha na kutumia nini?
Silaha.
Silaha. Okay. Leo hii tukuchukue hapa, alafu tukupeleke pale Monduli kwenye kile chuo cha kijeshi, alafu tunakuingiza kwenye chumba kinachohifadhi yale masilaha ya kijeshi, alafu tunakuambia beba hii silaha, kuna maadui wako pale nje, nenda kawatandike. Unaweza ukabeba silaha. Jambo la pili utakalouliza, utawaambia silaha mmenipa, lakini je, nitaitumiaje hii silaha?
Amen.
Si kama unanielewa?
Amina.
Kwa sababu unaweza ukabeba ile silaha ukachomeka kule, ukifika ukagusa wapi, badala ya kumtandika adui, silaha inakurudia wewe, inakuangamiza mwenyewe, na ulikuwa umebeba silaha. Kuna vitu viwili tofauti. Paulo anasema vaeni silaha, lakini unaweza ukavaa silaha, unaweza ukawa na damu ya Yesu, unaweza ukawa na jina la Yesu, unaweza ukawa na neno la Mungu, unaweza ukawa na malaika, lakini kama hujui jinsi ya kutumia hivi vitu kwenye vita vya kiroho, huwezi ukapata ushindi. Okay. Ngoja nikusaidie tu kwa dakika, alafu tuende kwenye somo la leo. Damu ya Yesu haifanyi kazi kwa sababu uko nayo mikononi na unaitamka. Unaweza ukatamka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kuanzia jua linachomoza mpaka jua linazama, usione matokeo ya damu ya Yesu. Si kama unanielewa?
Amen.
Yaani unaweza ukaimba wimbo wa damu ya Yesu kuanzia jua linachomoza mpaka jua linazama, lakini usione matokeo yaliyoko ndani ya damu ya Yesu. Utasema kivipi? Warumi 3:24. Warumi 3:25, sio 24. Warumi 3:25. Ambaye Mungu amekisha kumweka au upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, kwa njia ya imani.
Imani.
Hebu sema imani.
Imani.
Hebu sema imani.
Imani.
Imani katika nini?
Damu
Imani katika nini? Kwa hiyo ukitaka uone damu ya Yesu inafanya kazi, sio kuitumia damu kwa sababu damu iko. Lazima uitumie damu ya Yesu kwa nini? Kwa imani.
kwa imani.
Ukitaka uone jina la Yesu linafanya kazi, lazima ulitumie kwa nini?
Kwa imani. Ukitaka kuona malaika wanafanya kazi unapowatuma, lazima watume kwa nini? Kwa imani. Anasema kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa hiyo tunaweza tukakupa damu ya Yesu, lakini kama hujui kuitumia damu ya Yesu, shetani atakuja kwako, atakupiga wakati umeshika damu ya Yesu. Ndio maana usimtishie shetani kwamba unazo silaha wakati hujui hata kuzitumia. Atakucheka na atakupiga ngwara. Atakupiga tu ngwara. Ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie. Unapoingia kwenye uwanja wa vita, mnapoenda kwenye vita, uwanja wa vita, huwa adui yako kati ya kitu anacho kitafuta kwako ni kujua unawezaje ukatumia silaha ulionayo ili ajue jinsi ya kukukabili kupitia silaha ulionayo. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo atatengeneza aone jinsi unavyoitumia silaha yako kabla yeye hajaachilia mashambulizi ya silaha alionayo. Sasa fikiria, shetani anakuja kwako alafu anakutishia na leo nakuwa, leo nakuwa, alafu unasema Mungu wangu leo kweli ninakufa. Lakini hapo uko na damu ya Yesu, uko na jina la Yesu, uko na malaika, uko na Roho Mtakatifu, unaanza kulia, kweli leo Mungu ndio siku yangu ya mwisho, mbona shetani ananiambia anakuja kuniua? Kwa anajua okay, anazo silaha lakini hajui kuzitumia, ndio maana amebaki analia. Ni mara ngapi amekuja kukutishia shetani? Uliweza kutumia silaha ulionayo au ulikuwa unalia? Si unalia, lakini silaha ukofanya unazo, lakini kuzitumia umeshindwa kuzitumia, alafu unalia. Wewe nikusaidie mwana wa Mungu, kuvaa silaha na kutumia silaha ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili.
Tofauti. Tofauti.
Kwa hiyo ili uweze kutumia silaha lazima ufundishwe. Si kama unanielewa?
Amen.
Ili uweze kutumia silaha lazima ufanyeje?
Fundisho.
Ufundishwe. Ndio maana unakuta hapa kila siku kuna ibada zinaendelea. Lengo ni kukufundisha jinsi ya kulitumia jina la Yesu, kutumia damu ya Yesu, kulitumia neno la Mungu katika maisha yako ili uweze kuona matokeo. Lakini ni watu wangapi wako tayari kukaa chini kufundishwa? Hata jeshini wenyewe hawezi akakupa silaha mpaka wakufundishe jinsi ya kutumia kwanza silaha.
Amen.
Kwa sababu anaweza akajua kwamba tukikupa silaha bila kukufundisha inaweza kwenda kukuua mwenyewe. Kwa lazima kwanza wakufanyeje? Wakufundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka uelewe kwamba Mungu amesema nitaweka uadui kati ya uzao wa nani? Wa shetani na uzao wa nani? Kwa kuna vita kati ya shetani na nani?
Mwanamke na mwanamke.
Na mwanadamu. Na hiyo vita Mungu hajaiondoa. Kwa hiyo usije ukakaa kwenye wokovu ukafikiri kwamba vita kati ya shetani ya Mwanzo sura 3:15 Mungu ameiondoa. Hiyo vita Mungu hajaiondoa mpaka siku ya mwisho. Sasa jiulize, shetani anapambana nini na mwanadamu? Sasa Biblia imesema tu nitaweka uadui kati yako wewe na huyu mwanamke na kati uzao wako na uzao wa nani? Mwanamke. Okay. Sasa anafanya vita kwenye uzao wa mwanamke maeneo gani? Anapambana na mwanadamu kwenye maeneo gani? Yako maeneo mengi sana. Yako maeneo mengi sana ambayo shetani anapambana na mwanadamu. Kati ya eneo mojawapo ni eneo la uchumi. Hii ni vita.
Amen.
Nisikilize. Kuwa na uchumi mzuri ni vita. Hebu sema kuwa na uchumi mzuri lazima nipigane na kushinda hiyo vita.
Kuwa na uchumi lazima nipigane na kushinda hiyo vita.
Sikiliza, kuwa na uchumi mzuri ni vita. Kuwa na afya njema ni vita. Hii ni vita. Shetani atakuruhusu uwe na afya njema. Shetani atakuruhusu uwe na uchumi mzuri. Hata kuruhusu kabisa. Atakuwa anaweza akawa amekuruhusu umeokoka, lakini swala la kuwa na uchumi mzuri, swala la kuwa na afya njema, hii ni vita kubwa sana, kubwa sana. Hata kuruhusu. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Kuokoka haikumaanishi kwamba utakuwa na uchumi mzuri. Kumpokea Yesu Kristo sio tiketi ya moja kwa moja kwamba utakuwa na uchumi mzuri. Vita. Hebu sema vita.
Vita.
Hebu sema vita.
Vita.
Kwa lazima kufanyaje? Lazima kufanyaje?
Kupigana na shetani.
Kupigana na nani? Na shetani akitumia malaika zake. Nani kusaidia mwana wa Mungu? Watu wengi sana wanakufa maskini. Si kwamba Mungu alitaka wawe maskini na wafe kwenye umaskini. Wamekufa kwenye umaskini kwa sababu hawajakubali kupigana. Hawajakubali kupambana kwenye eneo la uchumi ili waweze kutoboa hapo na kuwa na uchumi waliokusudiwa na Mungu. Sikiliza nikueleze. Haya, Biblia hii imebeba ahadi nyingi sana. Tuko pamoja? Imebeba ahadi nyingi sana.
Sana.
Lakini kutimia kwa ahadi hizi zote lazima ushindane.
Amen.
Biblia inasema hamjaweza kushindana na dhambi mpaka kumwaga damu. Kwa swala la kushindana na dhambi sio swala la kuokoka, kwamba nikiokoka dhambi haitanifuatilia. Biblia inasema kuna vita kati ya mwanadamu na dhambi, na ili uishinde dhambi, inasema hamjaweza kumwaga damu kushindana na nini? Na dhambi. Kwa sababu dhambi ni roho. Huwezi tu ukaishinda kwa sababu ukaiambia unajua dhambi mimi nimeokoka, kwa hiyo huwezi ukaniuvamia, huwezi ukanitesa. Itakutesa. Hii ni vita, lazima upambane nayo. Hii ni vita ya kiuchumi. Sasa okay, sasa swali linakuja hapa kwa sababu kuna mtu anajiuliza swali. Sasa mtumishi, nitawezaje kuishinda hii vita ya kiuchumi? Si ndio? Si ndio swali ambalo uko nalo? Yaani kuna watu wako hapa, mimi yani sijui wako wapi mawazo yao. Haya, ngoja tunaendelea. Kwani mkikutana na shetani huko kwenye uchumi, sisi tumeshamaliza kazi yetu.
Amen.
Hii ni vita. Swali liko hapa, nitawezaje kupambana na nani?
Na shetani.
Na shetani kwenye uchumi. Sasa ndio tunaingia sasa darasani. Twende kwenye pointi hii. Kukwamishwa kiuchumi rohoni. Kukwamishwa kiuchumi rohoni. Nataka sasa nipite kwenye eneo hili. Kukwamishwa kiuchumi rohoni. Sasa hii pointi tutaenda nayo mpaka siku ya mwisho, kwa sababu kuna vitu kadha wa kadha viko ndani ya pointi hii ya kukwamishwa kiuchumi. Hebu sema kukwamishwa kiuchumi.
Kukwamishwa uchumi rohoni.
Wapi? Wapi?
Rohoni.
Sio mwilini. Wapi?
Rohoni.
Rohoni. Naombeni mzime hizo simu zenu. Tuko ibadani. Kwa lazima uwe na adabu mbele za Mungu. Hii sio sehemu ya kucheza cheza na Mungu.
Amen.
Mahakamani, unajua saa nyingine nauzaga tu. Mbona mahakamani mkiendaga mfunguagi simu? Si mnaogopa pale watakukamata, askari atakuweka rock up. Lakini kwa Mungu tunamuona tu Mungu, tukiingia kwa Mungu tu ni kawaida tu. Ndio maana saa nyingine Mungu naye anaona sasa wananidharau, mimi sasa nitawaheshimu kivipi? Haleluya. Haleluya. Kwa unapoingia kwa Mungu, ingia kwa nini? Kwa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukwamishwa kiuchumi rohoni. Sasa tunapozungumza swala la uchumi, swala la uchumi ni pana sana, lina vitu vingi sana ndani yake swala la uchumi. Sasa kwa hapa kwenu, pointi ambayo Mungu ameniomba, ameniongoza niweze kwenda nayo katika semina ya hapa kwenu Kilimanjaro ni kwenye kipengele hiki cha kukwamishwa kiuchumi wapi? Rohoni. Sasa swala la uchumi lina vipengele vingi sana, vingi sana, vingi sana. Ila kwa hapa tupite kwenye kipengele hiki kimoja tu cha kukwamishwa kiuchumi rohoni. Kama Mungu atatoa nafasi wakati mwingine kulifundisha somo hili, tutapita kwenye maeneo mengine. Kuna mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho ambayo yanaweza kukukwamisha kiuchumi, na shetani na ulimwengu wa giza wanaweza wakatumia maeneo haya nayo ya kukufundisha kukukwamisha kwenye eneo la kiuchumi.
Na usipoelewa haya maeneo na jinsi gani ya kuomba na kupambana kwenye maeneo haya, utajikuta kwenye maisha yako duniani hauna uchumi mzuri, hauwezi ukafikia kwenye viwango ulivyopangiwa na Mungu vya kiuchumi. Nataka uelewe jambo hili. Kila mtu aliyezaliwa na kila mtu Mungu aliyemleta duniani, kuna kiwango cha kiuchumi ambacho Mungu alimpatia kila mwanadamu. Kila mtu ana kiwango chake cha kiuchumi. Wewe Mungu alipokuleta duniani alikupangia kiwango cha kiuchumi ambacho amekusudia na anatarajia kukuona wewe ukiishi kwenye hicho kiwango cha kiuchumi katika maisha yako hapa duniani kabla ya kuelekea kaburini. Kiwango cha kiuchumi. Kila mtu ana kiwango chake cha kiuchumi. Kila mtu. Lakini swali linakuja hapa, ni wanadamu wangapi walioko duniani ambao wanatembea na kuishi kwenye viwango walivyopangiwa na Mungu vya kiuchumi? Na kama hauishi kwenye kiwango chako cha uchumi, je, ni kitu gani kilichofanya au ni kitu gani kinachokukwamisha usiweze kufikia kwenye kiwango cha uchumi ulichopangiwa na Mungu? Ni kitu gani? Sasa viko vitu vingi sana, viko vingi sana ambavyo vinatumika kumkwamisha mtu kwenye eneo la uchumi. Na kila siku tutaangalia pointi moja, eneo moja baada ya lingine. Kila siku tutaangalia eneo moja. Eneo la kwanza ambalo leo nataka tuende nalo, eneo la kwanza linaloweza likatumiwa kukukwamisha kiuchumi ni hili. Eneo la kwanza, uchumi wako. Eneo la kwanza, uchumi wako kukwamishwa na asili ya nyumbani kwa baba zako. Eneo la kwanza ambalo linaweza likatumiwa kwenye ulimwengu wa roho na shetani na nguvu za giza kukukwamisha kiuchumi kwenye maisha yako. Eneo la kwanza ni hili: uchumi wako kukwamishwa na asili ya nyumbani kwa baba zako. Uchumi wako kukwamishwa na asili ya nyumbani kwa baba zako. Hili ni eneo la kwanza ambalo shetani amelitumia sana, na nguvu za giza na ufalume wake wametumia eneo hili kuwakwamisha wanadamu wengi sana walioko duniani kwenye eneo la uchumi, kukwamishwa na asili ya nyumbani kwa baba zako. Hebu sema asili ya nyumbani kwa baba zangu.
Asili ya nyumbani kwa baba zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni eneo la kwanza. Shetani anaweza akakukwamisha kiuchumi kupitia asili ya nyumbani kwenu, kupitia asili ya nyumbani kwa baba zako. Na Wakristo wengi au wanadamu wengi hawafuatiliaji asili za nyumbani kwao, hawajuagi asili za kwao zinafanyaje kazi. Na watu wengi wanapuuzia asili za nyumbani kwao, lakini hawaelewi gharama yake kwenye ulimwengu wa roho. Asili ya kwenu inaweza kukukwamisha au kukufanikisha kimaisha. Inategemea asili ya kwenu ni asili ya aina gani. Asili ya nyumbani kwa baba zako ni asili ya aina gani? Maisha yako duniani unayoishi yanaongozwa na asili ya kwenu. Sasa inategemea asili ya kwenu ni asili aina gani. Kwa hiyo shetani anaweza akatumia asili ya nyumbani kwa baba zako kukukwamisha kiuchumi. Na asili nyingi za nyumbani kwa watu zimebeba vitu vingi sana ambavyo sio vizuri, sio vizuri unapozifuatilia asili za watu. Siku moja nilikuwa nimeenda kwenye familia moja, wakati nimelala usiku nikamwombea Roho Mtakatifu, hebu Roho Mtakatifu, naomba useme nami kwenye hii familia, nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho ndani ya hii familia. Basi nikalala. Wakati nimelala usiku, nikayaona majini, hizi roho za majini zimekamata uchumi wa ile familia. Najua nikashtuka usingizini, nikasema ni kitu gani hiki? Asubuhi wale watu wakaniuliza, mtumishi, ulipolala hapa kwetu nini ulichokiona? Nikawaambia uchumi wenu umeshikiliwa na majini. Akasema sasa kivipi? Nikamwambia kuna mtu hapa nyumbani kwenu alienda kukabidhi uchumi huko, na majini ndio anayoshikilia uchumi wa kwenu, na hayo ndio anayowapangia aina ya maisha mnayotakiwa kuishi, sio nyie mnaopanga, kwa sababu uchumi wenu hauko kwenu nyie. Tayari uchumi wenu tayari uko kwa chini ya majini yanamiliki uchumi. Na ukifuatilia familia kuanzia wazazi, watoto wote, kila moja wamesoma mpaka vyuo vikuu, lakini kwenye eneo la kiuchumi kila mmoja analia. Kumbe tayari uchumi wao unamilikiwa mahali fulani, umeshikiliwa mahali fulani. Nataka nikuulize, asili ya nyumbani kwa baba zako iko vipi? Baba zako wamekabidhi uchumi wa kwenu kwa nani? Nani aliyekabidhi uchumi wa familia? Nani baba zako wamekabidhi uchumi kwa nani? Asili uliozaliwa, asili uliotokea baba zako ni asili ya aina gani? Sasa ngoja tupite kwenye mistari kadhaa, alafu twende kwenye maombi, kwa sababu kuna watu wako hapa Mungu anahitaji kwenda kuwasaidia leo ambao wanasumbuliwa na asili za nyumbani kwao. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Hebu tuunganishe na mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakufanya. Hebu sema nitakufanya.
Nitakufanya.
Hebu sema nitakufanya.
Nitakufanya.
Huyu ni Mungu anaongea na nani?
Na Ibrahimu.
Na Abrahamu, manake Ibrahimu. Anamwambia Ibrahimu, toka wewe. Wapi? Kuna maeneo. Eneo la kwanza nalomwambia toke ni nchi ya kwao. Eneo la pili ni jamaa, kwenye jamaa zao. Eneo la tatu ni nyumba ya baba yake. Alafu kuna eneo au kuna nchi anatakiwa kwenda. Okay. Kwa nini ule mstari wa pili usiende mstari wa kwanza? Kwa nini huu mstari wa pili anaosema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako nawe uwe baraka? Kwa nini huu mstari wa pili usiwe mstari wa kwanza? Mstari wa kwanza anamwambia toka. Atakapokubali kutoka kwenye nchi yao, jamaa zake, nyumba ya baba yake, ndipo mstari wa pili atakapomfanya kuwa taifa, utakapofanya kazi. Kwa nini swali linakuja hapa? Kwa nini Mungu asingemfanya tu Ibrahimu kuwa taifa kubwa? Kwa nini amwambie atoke? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu.
Amina.
Kwa nini amwambie atoke kwanza? Si angemfanya tu kuwa taifa kubwa? Okay, kwa nini amwambie toka kwenye nyumba ya baba yako? Kule kwenye nyumba ya baba yake Ibrahimu kulikuwa na shida gani iliyokuwa inamzuia Mungu asimfanikishe Ibrahimu na kumfanya kuwa taifa? Kule nyumbani kwao kulikuwa na kitu gani? Ndio wengi mko hapa. Mungu naomba unifanikishe kiuchumi, Mungu niinue kiuchumi, Mungu nijalie niwe na afya njema, Mungu nijalie niwe na maisha marefu. Sawa, ni maombi mazuri, lakini je, unafahamu asili ya nyumbani kwenu? Asili ya nyumba ya baba yako imebeba kitu gani? Kuna kitu gani ambacho kimewekwa katika asili ya nyumbani kwa baba zako? Sasa tufuatilie nyumbani kwa kina Ibrahimu kulikuwa na kitu gani? Kwa nini Mungu amemwambia atoke nyumbani kwa baba zake, kwenye nyumba ya baba zake kulikuwa na kitu gani? Twende Yoshua sura 24 mstari wa kwanza. Yoshua anatupa jibu. Yoshua sura ya 24 mstari wa kwanza. Yoshua 24 mstari wa kwanza anasema hivi. Yoshua 24:1 mstari wa kwanza na wa pili. Yoshua 24 mstari wa kwanza na wa pili. Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Angalia mstari wa pili. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu, hebu sema baba zenu. Sasa sikiliza.
Baba zetu.
Baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera, hebu sema Tera. Sikiliza.
Maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Baba yake Ibrahimu mzee Tera alikuwa anatumikia nini?
Miungu.
Kwa hiyo nyumbani kwa kina Ibrahimu, kwa baba zake, kulikuwa na nini? Na miungu. Ndio maana Mungu akamwambia, toka wewe katika nyumba ya baba yako, kwa sababu kwenye nyumba ya baba yake Ibrahimu walikuwa na asili ya miungu migeni, na Mungu alitaka kumfanya Ibrahimu kuwa taifa kubwa, lakini nyumbani kwao, asili ya nyumbani kwa baba yake kuna miungu migeni. Akasema, no Ibrahimu, siwezi nikakufanya katika kiwango, au siwezi nikakupeleka kwenye kiwango ambacho nataka kukupeleka. Lazima kwanza nikutenge na asili ya nyumba ya baba yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Swali linakuja hapa. Kila siku namwomba Mungu akufanikishe kiuchumi. Kila siku namwomba Mungu akujalie afya njema. Je, umejitenga na asili ya nyumba baba yako au bado una muunganiko na asili ya nyumba baba yako? Warumi sura ya 12 11:24. Warumi 11:24. Tusogee mbele. Warumi 11:24. Warumi 11:24. Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa, hebu sema ulikatwa.
Katwa.
Shika hiyo pointi. Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kisha ukapandikizwa kinyume cha asili katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni ulio wao wenyewe? Kwa maana wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni ulio mzeituni mwitu kwa asili yake. Ulio mzeituni mwitu kwa nini? Kwa asili. Nataka nikuulize, asili ya nyumbani kwa baba yako ni asili ya aina gani? Asili ya nyumbani kwa baba yako ni asili aina gani? Je, ulikatwa na asili ya nyumbani kwa baba yako ulipookoka? Siku ile ulipookoka, ulipozaliwa mara ya pili, ulijikata kwenye asili ya nyumbani kwa baba yako? Na okay, asili ya nyumbani kwa baba yako inabeba maeneo mengi sana. Sasa hapa tuko kwa maeneo tu mawili, tuko eneo la uchumi na eneo la afya. Tuko pamoja eh? Sitaki kuingia kwenye maeneo mengine kwa sababu ningekuwa naingia kwenye somo tu linalobeba kipengele cha asili ya nyumbani kwa baba yako, alafu nikakufunulia Biblia inaeleza nini kwa habari ya asili ya nyumbani kwa baba yako na vitu gani viko kwenye nyumbani kwa baba yako, ningeingia kwa undani na kukuonyesha asili nyingi za nyumbani kwa baba yako. Sasa nikuulize swali, asili ya nyumbani kwa baba yako kwenye eneo la uchumi ikoje? Na asili ya nyumbani kwa baba yako kwenye eneo la afya ikoje? Eti asili ya nyumbani kwa baba yako kwenye eneo la uchumi imekaje na kwenye eneo la afya imekaje? Je, ulipookoka ulijikata na ile asili ya nyumbani kwa baba yako kwenye eneo la uchumi na ile asili ya nyumbani kwa baba yako kwenye eneo la afya ambayo sio nzuri? Kuna watu mko hapa mnateswa na magonjwa, lakini hayo magonjwa ni magonjwa ya asili yako nyumbani kwa baba zenu, ni magonjwa ya asili kabisa. Kuna watu mko hapa mna uchumi wa asili, mna umaskini wa asili, mnateswa na umaskini, lakini umaskini ni wa asili ya nyumbani kwa baba yako.
Amen.
Je, ulijikata? Uliitumia damu ya Yesu kukata hiyo asili ya nyumbani kwa baba yako kwenye eneo la uchumi, ili ule uchumi mbovu, ule uchumi mbaya ulioko nyumbani kwa baba zako usikufuatilie. Ulijikata kwenye asili ya afya, ili ile afya mlionayo, afya mgogoro kwenye familia, kwenye baba yako isikufuatilie. Haleluya, haleluya. Anasema kwa kuwa wewe ulikatwa ukatolewa. Si kama unaelewa hiyo pointi. Ulikatwa, hajasema tu ukakatwa ukaachwa hewani. Ulikatwa ukatolewa kwenye asili mwitu, alafu ukapandikizwa kwenye asili nyingine. Umeona pointi? Vitu vingapi? Hatua ngapi?
2,
Tatu. Hatua tatu: kukatwa na kutolewa katika mzeituni mwitu, alafu kupandikizwa katika mzeituni mwema. Hatua ngapi?
3.
Tatu. Okay, nikuulize, uchumi wako uliukata, ulikata asili uchumi na ukautoa uchumi wako kwenye asili ya nyumbani kwa baba yako. Tusogee mbele kidogo. Angalia kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Uone jambo lingine hapa. Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, wala hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Anasema asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya nani? Ya Mkanaani. Mwamori alikuwa nani? Baba yako. Na mama yako alikuwa nani? Mhiti. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Anasema asili yako na kuzaliwa. Sema asili na kuzaliwa.
Asili na kuzaliwa.
Nikuulize swali.
Amen.
Wewe ulizaliwa kwenye asili gani? Wewe ulizaliwa kwenye asili gani ya kule nyumbani kwa baba zako? Hapa Biblia inasema asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Wewe ulizaliwa kwenye asili gani? Halo?
Amen.
Wewe ulizaliwa kwenye asili gani ya nyumbani kwa baba yako? Asili ya mafanikio? Asili ya utajiri? Au asili ya umaskini? Wewe ulizaliwa asili gani? Alafu unafikiri kuokoka ile asili ya nyumbani kwa baba yako itakuacha kwa sababu umeokoka? Ndio maana kuna vita kubwa sana ya watu waliokoka. Okay, ngoja nikusaidie. Kuna vita kubwa sana kati ya watu waliokoka na asili za nyumbani kwa baba zao. Kwa sababu ile asili ya nyumbani kwa baba yako haitakuruhusu uishi maisha tofauti na mfumo waliotengeneza nyumbani kwenu. Itakulazimisha uishi katika mfumo waliouweka. Ndio maana kila siku ukijaribu huku kwenye wokovu, upige hatua ya kuwa na afya njema, upige hatua ya kiuchumi, ile asili na kuvuta kule kule nyumbani kwenu. Okay, kuna mtu hajanielewa. Hujui kuonaga ukishika tu pesa ndio matatizo nyumbani, simu zinapigwa. Yaani kama vile kuna mtu amewaambia kwamba tayari pigieni simu, ana pesa, amepokea pesa, ameuza mazao yake, amepata pesa. Yaani unashangaa ukishika tu pesa ndio simu uko nyumbani. Mwanangu, mwanangu, mtoto wetu, kuna moja, kuna mbili, kuna moja, kuna mbili. Kile kipesa ulichopata cha kutengeneza maendeleo, cha kuanzisha mradi, chote kwa sababu ya huruma unapeleka nyumbani. Ukishatuma pesa haiko, husikii simu zikipigwa, wanasubiri tena. Sasa unaelewa kwa nini wale watu wa nyumbani kwako wanakupigia simu ukiwa na pesa? Ukikukaa chini ukajiuliza, kwa nini nyumbani kwenu wanakupigia simu tu ukiwa na pesa, ukiwa hauna pesa hakupigii? Kwa sababu kuna roho inayotawala kwenye familia ya kwenu. Kwa ile roho, kwa sababu na wewe ni mwanafamilia, na kwenye ulimwengu wa roho bado kuna muunganiko kati yako na asili ya kwenu. Kwa ukishika pesa, zile roho zinatambua kwamba ana pesa. Kwa hiyo zinaachilia wazo ndani ya mtu aliyeko kule nyumbani. Kwa mpigie simu. Si unajua ni siku nyingi hujampigia fulani. Okay, si unajua hapo una shida. Sasa unajua fulani anaweza akakusaidia. Mpigie simu muombe pesa. Kwa hiyo yule mtu anashawishiwa na ile roho. Okay. Kuna mtu anasema roho inaweza ikamuingia mtu na kumshawishi. Ndio. Ndio. Biblia inasema shetani akamuingia Yuda. Shetani akafanyaje? Kwa hakuwa ndani ya Yuda.
Ameingia Yuda.
Tunaelewana?
Amen.
Lakini alifanyaje?
Alimwingia
Aliingia. Sasa angalia, alipoingia alimshawishi amsaliti nani?
Yesu.
Yesu. Kabla aishi, shetani hajamuingia Yuda. Yuda hakuwa na mawazo ya kumsaliti. Lakini shetani alipomuingia akamwambia, sasa unaonaje? Tufanye dili mimi na wewe. Msaliti huyu kiongozi wako. Si kama unanielewa? Na nisikilize, kama utajitenga na asili ya kwenu, mimi sijui asili yako ya kuzaliwa. Umezaliwa kwenye asili gani ya nyumbani kwa baba zako? Biblia inasema asili yako na kuzaliwa kwako. Wewe ulizaliwa kwenye asili na gani nyumbani kwa baba zako? Alafu anasema ule mstari wa 4, na katika habari za kuzaliwa kwako, Siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Siku uliyofanyaje?
Niliyozaliwa.
Okay. Sasa tuache kuzaliwa kwa mwili. Si unajua mtu akiokoka anazaliwa mara ya ngapi? Mtu akiokoka anazaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Mtu akiokoka anazaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Anakuwa mtoto wa nani?
Wa Yesu.
Wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtu akiokoka anazaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Sasa hapa Biblia inasemaje? Na siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Okay, nikuulize swali. Siku ile uliozaliwa mara ya pili ulikata kitovu chako kwenye asili ya nyumbani kwenu?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Siku uliozaliwa ulikata kitovu. Kitovu maana yake anazungumzia swala la asili. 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 Siku uliozaliwa ulikata kitovu. Eh? Yaani uliingia kwenye maombi ukasema, Baba nakushukuru umenizaa mara ya pili. Nakata kitovu changu, nakata asili yangu kwenye familia niliyotokea, kwenye ukoo niliyotokea, nakata asili ya magonjwa, nakata asili ya umaskini, nakata asili ya matatizo, nakata asili ya umaskini, nakata asili ya vifo, nakata asili za asili ya nini na nini. Ulikata hiyo asili.
Hapana.
Biblia inasema na siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, ulikata kitovu chako na asili ya kwenu.
Hapana.
Piga tu mapambio yako hapa. Alafu imba tu wimbo wenu mnaoimba kwa Yesu ni tambalale. Tutaona ni tambalale kwako. Maisha utakayoishi tutajua ni tambalale au ni mlima. Sinapiga makofi nasema kwa Yesu ni tambalale. Eh? Sinasema kwa Yesu ni nini?
Mara
Tutaona kwenye maisha yako kwamba kwa Yesu kwako ni tambalale au kwa Yesu kwako ni mlima. Maisha utakayoishi, uchumi utakaokuwa nao, afya utakaokuwa nayo, tutajua uko kwenye tambalale ya Yesu au bado uko kwenye mlima. Anasema siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, ulikata kitovu ulipozaliwa mara ya pili. Hebu tusogee mbele kidogo, angalia Mhubiri 4:14 tunapoenda kumalizia kitabu kile cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 14. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 10 na ngapi? Na 4. Anasema hivi, Mhubiri 4:14, kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki, naam hata katika ufalume wake alizaliwa hali ya umaskini. Umeona ile andiko? Kwa maana kutoka gerezani alikuja kufanyeje? Kumiliki. Naam, hata katika ufalume wake alizaliwa hali umaskini. Hebu sema alizaliwa hali ya utajiri.
alizaliwa hali ya utajiri,
Biblia inasema alizaliwa hali ya utajiri.
hali ya umaskini, ya umaskini,
Alizaliwa katika hali gani?
ya umaskini,
Na wewe ulizaliwa katika hali gani? Wewe ulizaliwa katika hali gani? Kule nyumbani kwa baba zako, nyumbani kwa baba yako walikuzaa katika hali gani? Nakuuliza swali. Biblia hapa inasema alizaliwa hali ya, alizaliwa hali ya.
umaskini,
Wewe ulizaliwa katika hali gani mwanangu? Ya utajiri.
ya umaskini.
Ya utajiri. Ulizaliwa katika hali ya umaskini. Maana yake ndani yako kuna mbegu ya nini? Sasa wewe fikiria, leo unataka kuwa tajiri, lakini mbegu uliyozaliwa nayo kutoka kwenye viuno vya baba yako ni mbegu ya umaskini. Alafu wewe leo unataka kuwa tajiri kwa sababu umeokoka. Hii ni vita, lazima upigane uweze kuishinda mbegu ya umaskini uliyozaliwa nayo. Lazima upigane vita uweze kuishinda asili ya umaskini uliyozaliwa nayo. Hii ni vita. Hii ni vita. Alizaliwa hali ya umaskini, sio kwamba alizaliwa hali ya nini? Ya utajiri. Nilikuwa naongea na Kevin hapo ndani wakati hajaandaa kuja hapa, nikamwambia ona, sisi Waafrika tumezaliwa kwenye umaskini, tumelelewa kwenye umaskini, tumekulia kwenye umaskini, tumetembea kwenye umaskini, tumeabudu mamizimu. Umeona? Alafu ufikiri tu, mimi nimeshaokoka, yote yamekwisha, kwa hiyo ninazipokea baraka za Mungu. Okay, utaimba. Utaimba. Ngoja nikusaidie. Nikawa namwambia Kevin, nikamwambia heri ukatembea kwenye umaskini, lakini Sio kuzaliwa kwenye umaskini. Unanielewa?
Amen.
Heri ukazaliwa kwenye utajiri alafu ukaja kujikuta unatembea kwenye nini? Kwenye umaskini. Ni rahisi kuimaliza ile roho unayotembea nayo ili kurudi kwenye asili ya utajiri uliozaliwa nayo, kuliko ukazaliwa kwenye asili ya umaskini alafu wewe unataka kutembea kwenye utajiri. Na ndio kosa kubwa. Mimi nataka kuwa tajiri mkubwa kwenye dunia. Mimi nataka kufanikiwa kwenye maisha yangu. Lakini je, ulizaliwa kwa namna gani? Okay. Roho Mtakatifu, hebu usinipeleke mbali sana. Usinipeleke mbali. Mhubiri 3 mstari wa Mhubiri 3. Twende ule mstari wa pili. Mhubiri 3 mstari wa pili. Wakati, ngoja nianze mstari wa kwanza na wa pili. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopanda, wakati wa kuzaliwa na wakati wa nini?
Wa kufa.
Hebu sema wakati wa kuzaliwa.
Wakati wa kuzaliwa.
Hebu sema wakati wa kufa.
Wakati wa kufa.
Mwanadamu ana nyakati ngapi?
Mbili.
Wakati na wakati
wa kuzaliwa wa kufa.
Wewe unajua kwa nini mtu akizaliwa wanaandika tarehe? Na unajua kwa nini mtu akifa wanamwandikia tarehe? Ushii kujiulizaga kule ukienda msibani wanasema marehemu alizaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, na akafa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Kwa hiyo maisha yake yote ni miaka 70. Biblia inasema wakati wa kuzaliwa na wakati Sasa ngoja nikusaidie kama uelewe.
wa kufa.
Mtu anapozaliwa ule ni mlango wa kuingia duniani. Mtu anapokufa ule ni mlango wa kuondoka duniani. Shika hii pointi. Mtu anapozaliwa ule ni mlango anaingia wapi? Duniani. Ndio maana inaandikwa tarehe ya kuingia wapi? Duniani. Na mtu anapokufa ule ni mlango wa kuondoka wapi? Ndio maana naandika tarehe ya mwisho ya kuondoka wapi? Duniani. Kwa hiyo tunaposema ni mlango, maana mlango unapitisha vitu. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Sasa swali linakuja hapa. Wakati mlango wako wa kuzaliwa ulipofunguka, uliingia na vitu na mbegu gani duniani? Yaani ule wakati mlango wako wa kuzaliwa ulipokuwa unafunguka, uliingia na kitu gani? Yesu asifiwe. Biblia kwenye Mhubiri tu sema alizaliwa hali ya nini? Ya umaskini. Kwa ule mlango wa kuzaliwa kwake ulipofunguka, alizaliwa akiwa na roho ya nini? Ya umaskini. Kwa ile roho iliingia naye wapi? Duniani. Sio kama unanielewa? Yaani ile roho ya umaskini aliingia nayo wapi? Duniani. Wewe nikuulize swali. Ile siku mama yako alipokuzaa, ulipotoka kwenye tumbo la mama yako, yule nesi au yule daktari akakupokea kwenye mikono yako, ulipoingia, kwa sababu pale ndio siku yako ya kwanza kuingia duniani, uliingia na roho gani hapa duniani? Kutokea kwenye viuno vya baba yako na kutokea kwenye tumbo la mama yako. Mama yako alipokuzaa uliingia na vitu gani? Ule mlango wako wa kuzaliwa uliingia na vitu gani? Uliingia na roho gani? Haleluya. Ni roho gani ambayo uliingia nayo hapa duniani? Haleluya. Uliingia na roho gani? Eh? Yeremia 22:29 mpaka 30. Nimalizie mistari. Uliingia na roho gani duniani? Yeremia 29, 22 mstari 29 na wa 30. Yeremia 22 mstari 29 na wa 30. Anasema hivi, Yeremia 22 mstari 29 na 30. Nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Hebu angalia hii asili ya hii nyumba. Biblia inasema ardhi inaambiwa iandike habari za mtu huyu. Ardhi iandike habari gani? Anasema Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, ikawekwa koma. Alafu akasema okay, kama anasema kama hana nini watoto, na kwamba huyu mtu hatafanikiwa siku zake, ikawekwa koma. Akasema hata kama ikitokea amezaa watoto na watoto wake waweje? Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Hapana mtu katika nini? Yeye mwenyewe ameambiwa asifanikiwe na uzao wake usifanyeje? Sasa wewe unazaliwa kwenye familia hii, unazaliwa na roho ya nini? Ya kutokufanikiwa. Kwa maisha yako yote duniani huruhusiwi kufanyeje? Kufanikiwa, kwa sababu ardhi imeshaandika kwamba huyu haruhusiwi kufanikiwa, na hata akizaa watoto na wao hawaruhusiwi kufanikiwa. Alafu wewe unazaliwa hapo. Ukizaliwa kwenye familia kama hii au ukazaliwa kwenye nyumba kama hii, maana yake unazaliwa na mbegu ya kuto. Utaanzisha biashara, uweze ukafanikiwa kwenye biashara. Utaenda kwenye kilimo, uweze ukafanikiwa kwenye kilimo. Utaenda kwenye ufugaji, uweze ukafanikiwa kwenye nini? Ndio maana kuna watu mko hapa mnagusa kila kitu. Ulianza kilimo sifuri, ukaona kilimo hakilipi, ukaenda kwenye ufugaji nako ni sifuri, ukaenda kwenye unani biashara nako unapigwa. Kila eneo unalokwenda unajikuta unapigwa, wenzako wanaenda. Unalima maheka na maheka, yote yanaliwa, mazao yanaliwa na wadudu au wezi wanaingia wanaiba. Unafuga mifugo na kujitahidi, yote inaibiwa au magonjwa yanaingia. Unaanzisha mabiashara, yote hayana faida, unafunga biashara. Nikuulize swali, mwana wa Mungu, tunaelekea kwenye maombi. Wewe ulizaliwa kwenye asili ya aina gani? Biblia inasema huyu mtu asifanikiwe, na katika uzao wake mtu yote asifanikiwe. Alafu unazaliwa kwenye nyumba ya baba yako kama hii, unazaliwa na mbegu, unazaliwa na mbegu kuto kufanikiwa. Okay, ulipoingia duniani uliingia na mbegu gani? Kwa sababu kinachokutesa leo sio kwamba huna akili, kinachokutesa ni mbegu uliozaliwa nayo. Haitaki uwe tofauti na ulivyokusudiwa kuwa, na wewe unataka kuwa tofauti. Hii ni vita. Ngoja nikusaidie, ngoja nikusaidie. Hii mbegu uliozaliwa nayo kama sio nzuri, lazima ife ili mbegu nyingine nzuri ifanye kazi. Lakini kufa sio jambo la siku moja wala siku mbili. Lazima kupambana mpaka kuwa hiyo mbegu ndani yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay, tumalizie mistari michache. Angalia kitabu kile cha Mwanzo. Okay. Twende Waebrania 2:16. Waebrania 2:16. Waebrania 2 mstari wa 10 na ngapi? Na 6. Anasema hivi, Waebrania 2:16. Maana hakika hatwai asili ya malaika, ila atoa asili ya mzao wa Ibrahimu. Atoa asili ya mzao wa nani? Wa Ibrahimu. Shika hilo neno, tuko pamoja eh? Hebu twende Mwanzo 17 mstari wa 7 mpaka wa 9. Atoa asili ya uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Mwanzo 17 mstari wa 7 mpaka wa 9. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, na ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yao. Naomba unisikilize kwa makini hapa. Huyo ni Ibrahimu, tuko pamoja? Anafunga agano na Mungu aliye hai, tunaelewana eh? Alafu kwenye lile agano anaingia Ibrahimu, anaingiza uzao wake na anaingiza vizazi vyake kwenye agano. Tuko pamoja? Hebu twende kwenye Isaya. Kuna kitu sasa nikuonyeshe. Isaya 41 Mstari wa 8 mpaka wa 16. Isaya 41 mstari wa 8 mpaka wa 16. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Mzao wa nani? Wa Ibrahimu rafiki yangu. Kwa hiyo Mungu anasema Ibrahimu ni nani? Alafu huyu Israeli ni mzao wa nani? Manake ametokea kwenye nyumba ya nani? Ya Ibrahimu. Tuko pamoja eh? Okay. Nyumba ya Ibrahimu ilikuwaje? Mwanzo 17 tuliosoma, Ibrahimu alifunga agano na nani? Kwa hiyo alikabidhi maisha yake na uzao na vizazi vyake na kila kitu kwenye agano la nani? La Mungu. Haleluya. Haleluya. Okay, nyumba ya baba yako amefunga agano na nani? Eti wewe nyumba ya baba yako. Hapa tunamwona Ibrahimu kwenye Mwanzo 17 anafunga agano na Mungu aliye hai. Wewe nyumba ya baba yako amefunga agano na nani? Alafu hapa Mungu anamwambia kwenye Isaya 41 mstari wa 8, Mungu anamwambia Israeli ya kwamba wewe Israeli niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Sasa tufuatilie. Anasema wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pande zote, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nao watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona, wala wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu. Anaeleza hapo 15, tazama nitakufanya kuwa chombo kipya cha kupulia chenye meno, utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama. Sasa nisikilize, wengi mnatumiaga hili andiko sana, si ndio?
Amen.
Wengi mnatumiaga hili andiko. Babu umesema katika Isaya 41, unaimba kabisa huo wimbo wa taifa. Babu umesema katika Isaya 41 mstari wa 10 ya kwamba nisiogope, kwa maana wewe utakuwa pamoja nami, nisifadhaike, kwa maana ni Mungu wangu, utanishika kwa mkono, utanisaidia. Wote walio na hasira juu yangu watatayarika. Yeye na nene nene, unaimba baba, naomba maneno yatimie. Sikiliza. Kabla ya maneno haya usiogope, pointi nzito inayobeba maneno yote haya ni mstari wa 8. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu. Kwa kinachomfanya Mungu anamwambia Yakobo, usiogope, nitakushika kwa mkono, nitakupigania, wote walio na hasira sina nini na nini, utakuwa chombo, ni kutokana na uzao aliotokea. Kwa sababu uzao aliotokea Ibrahimu alifanya agano na Mungu aliye hai.
Hai.
Sasa wewe nyumba ya baba yako amefanya maagano na nani? Hapo sasa baba umesema kwamba nisiogope. Nisiogope baba. Umesema utanishika kwa mkono. Atakushika kwa mkono wakati nyumbani kwenu wana agano, mizimu ndio imekushika kwa mkono. Kwa nini kilichomfanya Mungu amesema kwamba kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kilichomfanya Mungu amshike mkono ni kwa sababu ya agano.
Amen.
Kwa sababu sasa wewe kwenye ulimwengu wa roho umeshikwa mkono na nani? Kupitia agano la nyumba baba yako. Umeshikwa mkono na nani? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Uchumi wako umeshikwa mkono na nani? Ndoa yako imeshikwa mkono na nani?
Miungu. Miungu migeni.
Afya yako imeshikwa mkono na nani?
Miungu.
Elimu imeshikwa mkono na nani?
Miungu.
Akili zako zimeshikwa mkono na nani?
Miungu.
Mungu anasema nitakushika mkono, nitakushika mkono, usiogope, kwa sababu nimekushika nini? Mkono. Nitakutia nguvu, nitakusaidia. Wote walio na hasira juu yako watatayarika.
Kwa sababu nimekushika nini? Sikiliza nikueleze. Kilichofanya Mungu amemshika Yakobo mkono ni kwa sababu ya agano la Ibrahimu la Mwanzo 17. Kwa sababu katika agano la Ibrahimu Mwanzo 17, kwenye lile agano Ibrahimu aliingia yeye, akaingiza uzao wake na akaingiza na vizazi vyake.
Vyake.
Ndio maana Yakobo mzao wa Ibrahimu. Nikuulize swali tunapoenda kwenye maombi. Wewe kwenye ulimwengu wa roho, Mungu yupi aliyekushika mkono kwa sababu ya agano? Mungu aliye hai au miungu migeni? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unatamani kwenda kwenye uchumi bora kwa sababu umeshikwa mkono. Leta mkono. Huyu hapa, hapa njoo hapa, ngoja nikuonyeshe kitu fulani. Pale pana hazina zake. Tuko pamoja eh? Kumbuka ile Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa huyu dada pale pana nini? Hazina zake, pana uchumi wake. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, kwenye familia aliyotokea, kwenye nyumba ya baba yake, walifanya agano na miungu migeni. Haleluya! Wamefanya agano na nani? Na miungu migeni. Mapepo yameona. Mapepo yameona. Hivi tumuelewe. Leo tunaenda kushughulikia wote walioshikwa mikono na mizimu. Okay, mwacheni hapo hapo. Mwacheni hapo hapo. Tuko darasani tunaendelea. Tunaendelea. Haleluya. Haleluya. Wewe njoo. Njoo hapa. Sasa umeona? Tunamalizia mfano wetu kwenye maombi. Pale ndipo palipo na hazina za uchumi za huyu dada alizoandaliwa na Mungu. Lakini huyu dada, familia, nyumba ya baba yake aliyotokea ni nyumba ambayo wamefanya maagano na nini? Na miungu migeni au mizimu. Sasa Biblia inasema kwenye Isaya 41 tuliosoma, Mungu anamwambia Yakobo, kwa sababu Yakobo yeye ni uzao wa Ibrahimu, nitakushika nini? Mkono. Haleluya. Nitakushika nini?
Mkono
Sasa fikiria huyu dada kwenye ulimwengu wa roho ameshikwa mkono na mizimu ya nini?
ya
Ya nyumba ya nani? Ya baba yake.
baba yake.
Alafu anasema mimi naendea nini? Baraka zangu. Mimi naendea nini? Kwenye uchumi wangu. Aya, nenda pale kwenye uchumi wako. Nenda, fuata uchumi wako. Nenda pale. Nenda pale, uchumi wako uko pale, nenda. Umeona kinachofanyika? Anataka kwenda, lakini ameshikwa na nini? Na mizimu. Haitaki afanyeje? Asogee aende pale kwenye uchumi wake, aende pale kwenye afya yake. Mizimu imefanyeje? Imemshika mkono. Watu kule wanasema we njoo basi, mbona uchumi wako uko hapa? Lakini anaweza akaenda. Piga hatua, sogeza miguu, nenda, nenda, nenda. Kwa nini hawezi kwenda? Kwa sababu kuna kitu kimefanyaje? Kuna kitu kimefanyaje? We mzimu uliyemshikilia dada ili asiende kwenye mafanikio yake, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, achia, achia, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, fire, fire, achia, achia aende. Anatakiwa kwenda kwenye baraka zake, anatakiwa kwenda kwenye uchumi wake. Fire kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo umeona, weka viti, weka viti, moto umeshashuka. Weka viti, kuna mizimu iko hapa imeshika watu mikono yao. Weka viti, weka viti, haraka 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 haraka. Karoko saka rika siki rika saka roko shaika roko saka. Kuna watu wanatakiwa watolewe, kuna watu wanatakiwa watolewe. Weka, weka, weka. Leo tunataka kwenda kuondoa mizimu iliyoshika watu kwenye asili za nyumba za baba zao.
Weka vitu vyako, sogea, sogea, sogea.
Unaweza ukaweka viti haraka. Weka viti haraka.
Sogea, sogea, sogea mbele, sogea mbele. Ni saa ya kwenda kwenye vita. Iko mizimu hapa imeshika watu mikono. Kila ukisaka uende, unatamani kwenda kwenye baraka zako, unatamani kwenda kwenye afya uliyoandaliwa, unatamani kwenda kwenye uchumi wako, lakini mizimu imekushikilia, inakushikilia mkono, hawezi kwenda. Leo lazima uende. Nyosha mikono, rudia maneno haya, sema: Ee Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba toba mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, unisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Ee Mungu Baba, kwa jina la Yesu, naomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, unisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Kwa damu ya Yesu Kristo ninatubu dhambi zangu, natubu kwa ajili ya familia, natubu kwa ajili ya ukoo.
Kwa damu ya Yesu natubu dhambi zangu, natubu kwa ajili ya familia, natubu kwa ajili ya Ee Mungu Baba, naomba unirehemu.
Ee Mungu Baba, naomba unirehemu. Damu ya Yesu Kristo initakase nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu.
Damu ya Yesu Kristo initakase nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu.
Ninatubu mbele zako kwa niaba ya nyumba ya baba zangu.
Ninatubu mbele zako kwa niaba ya nyumba ya baba zangu.
Ninakubali kabisa ya kwamba asili ya nyumba ya baba zangu sio asili nzuri, ni asili mbovu, ni asili ya mizimu, ni asili ya uchawi, ni asili ya uganga, ni asili ya umaskini, ni asili ya magonjwa.
Ninakubali kabisa ya kwamba asili ya nyumba ya baba zangu siyo asili nzuri, ni asili mbovu, ni asili ya mizimu, ni asili ya mikutano, ni asili ya uganga, ni asili ya umaskini, ni asili ya magonjwa.
Ee Mungu Baba, ninaomba rehema zako.
Ee Mungu Baba, ninaomba rehema mbele zako.
Inawezekana kabisa kwenye nyumba ya baba yangu tumeikaribisha mizimu, tumewakaribisha wachawi, tumewakaribisha waganga, na hizi roho zimetukamata, zimetufunga kwenye uchumi, kwenye afya.
Inawezekana kabisa kwenye nyumba ya baba yangu tumeikaribisha mizimu, tunawakaribisha wachawi, tunawakaribisha waganga, na hizi roho zimetukamata, zimetufunga kwenye uchumi, kwenye afya.
Ee Mungu Baba, ninaomba rehema zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ee Mungu Baba, ninaomba rehema zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaomba damu ya Yesu iweze kuingia vitani kwa ajili ya kupambana kwa niaba yangu mimi, kufunguliwa kwenye asili ya magonjwa, kwenye asili ya umaskini, kwenye asili ya upungufu, kwenye asili ya mateso iliyoko nyumbani kwa baba zangu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba damu ya Yesu iweze kuingia vitani kwa ajili ya kupambana kwa niaba yangu mimi, kufunguliwa kwenye asili ya magonjwa, kwenye asili ya umaskini, kwenye asili ya upungufu, kwenye asili ya mateso iliyoko nyumbani kwa baba zangu, kwa damu ya Yesu.
Enyi mizimu, enyi wachawi, enyi waganga, ewe shetani, mmenishika kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya asili ya nyumbani kwa baba zangu, sawa sawa na Warumi 11:24, kwa damu ya Yesu ninakata asili ya nyumbani kwa baba yangu, ninakata asili inayonifuatilia, asili ya magonjwa, asili ya umaskini inayotokea kwenye nyumba ya baba zangu, leo kwa damu ya Yesu ninakata hiyo asili kwa damu ya Yesu, ninakata hiyo asili kwa jina la Yesu.
Enyi mizimu, enyi wachawi, enyi waganga, ewe shetani, umenishika kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya asili ya nyumbani kwa baba zangu, sawa sawa na Warumi 11:24, kwa damu ya Yesu ninakata asili ya nyumbani kwa baba yangu, ninakata asili inayonifuatilia, asili ya magonjwa, asili ya umaskini inayotokea kwenye nyumba ya baba zangu, leo kwa damu ya Yesu ninakata hiyo asili kwa damu ya Yesu ninakata hiyo asili kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo, enyi mapepo, enyi mizimu mlionishikilia kwa sababu ya asili, leo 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 nimekata hiyo asili, nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, maisha yangu, uchumi wangu, afya yangu, ninaitenga na asili ya nyumbani kwa baba zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Enyi mapepo, enyi mapepo, enyi mizimu mlionishikilia kwa sababu ya asili, leo, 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 leo nimekata hiyo asili, nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, maisha yangu, uchumi wangu, afya yangu, ninaitenga na asili ya nyumbani kwa baba zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mizimu yote iliyonishika mkono wangu, ile mizimu iliyonikamata nisiweze kwenda kwenye baraka zangu, ile mizimu iliyonikamata nisiweze kwenda kwenye afya yangu, ile mizimu iliyonikamata nisiweze kwenda kwenye vyanzo vya mafanikio, ile mizimu iliyonikamata
Mizimu iliyonishika mikono yangu, ile mizimu iliyonikamata nisiweze kwenda kwenye baraka zangu, ile mizimu iliyonikamata nisiweze kwenda kwenye afya yangu, ile mizimu iliyonikamata nisiweze kwenda kwenye vyanzo vya mafanikio, ile mizimu iliyonikamata
Kupiga hatua za kiuchumi, za kimafanikio. Sasa ninakuamuru ewe mzimu, ninakuamuru ewe roho ya kichawi, ewe roho ya kiganga, enyi mapepo, enyi mizimu, enyi machoka mlionikamata nisiweze kwenda kwenye viwango vya uchumi na afya nilivyopangiwa na Mungu. Sasa ninakata huo mkono uliyenishika kwenye ulimwengu wa roho, ninakata huo mkono ulioshika uchumi wangu, ulioshika afya yangu, ulioshika akili zangu, ulioshika mawazo yangu, ulioshika ubunifu wangu, ulioshika mbinu zangu za kimaisha. Ewe mkono, katika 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mzimu uliyenikamata nisiweze kupiga hatua za kiuchumi, sasa nakuamuru kwa jina la Yesu, niachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe asili, ewe asili ya nyumba ya baba yangu, ninakuamuru niachie, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila aina ya mbegu niliyozaliwa nayo kutokea kwenye nyumba ya baba zangu, mbegu ya umaskini, mbegu ya kutokufanikiwa, mbegu ya kushindwa, ewe mbegu, ewe mbegu niliyezaliwa na wewe, siku niliyozaliwa kutokea kwenye nyumba ya baba yangu, hizo mbegu zilizokaa kwenye nafsi, kwenye akili, kwenye mawazo, kwenye ufahamu, kwenye kazi, hizo mbegu zilizozaliwa kwenye nyumba ya baba yangu, ninaziua kwa jina la Yesu, ninaziua kwa jina la Yesu, ninaziua kwa jina la Yesu, ninaondoa huo mkono ulionishikilia kutokea kwenye nyumba ya baba yangu, huo mkono ninauvunja, ninaukata kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ondoa huo mkono uliokushika, kata huo mkono, huo mkono wa mizimu, huo mkono wa nyumba ya baba yako, kata huo
Unafanya inakuwa, jinsi unanena inakuwa, jinsi unasema inakuwa.
Asili ya nyumba baba yako, kata asili maskini, kata asili maskini, tunakata asili za maskini, asili maskini, tunakata, tunakata, tunakata asili za maskini, kata, kata hiyo asili, kata hiyo asili za maskini, tunakata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 tunakata hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili, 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 iachie, kuachia, ikachia, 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 achia, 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 fire, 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 kwa jina la Yesu, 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 tunakata, tunakata hiyo asili, hiyo asili, inakatika, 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 asili ya baba yako, hiyo inakatika, inakatika, tunakata, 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 zinakuachia asili zote, asili, asili ya nyumba baba yako, tunakata, tunakata hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili, asili, asili ya umaskini, asili, ukachia, fire,
Inakatika, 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 zimekatika, kata, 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 chukia, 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 chukia hiyo roho, chukia, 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 ongeza hasira, ongeza hasira, ongeza hasira, yakerobosaka, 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 kata, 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 endelea kukata, kata hiyo asili, kata asili ya umaskini, kata asili ya umaskini, kata, ni hiyo, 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 ndio, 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 haijawahi tokea, haijawahi tokea. Asili ya umaskini, asili, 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 haijawahi tokea. Ya, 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 fire, fire,
fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, tunakata, hiyo asili inaondoka, inakuachia, inakuachia, inakuachia asili ya nyumba baba yako,
fire, ndio, ndio, watu wanaachiliwa, watu wanafunguliwa, ndio, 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 asili, ndio, asili, ndio, asili, wewe jiunganisha, wewe usinyamaza.
moto, moto, fire, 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 moto, moto, asili, asili, asili kuachia hiyo asili ya nyumbani kwako, hiyo asili, hiyo asili, nakata,
Ninaona asili inakatika, ninaona asili inakatika, ndiyo inakatika, ndiyo inakatika.
Fire,
Fire!
fire,
Usinyamaze, usinyamaze, ongeza hatua, ongeza, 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 piga hiyo ngoma, kata, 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 kata hiyo asili, asili ya kwenu, kata asili ya umaskini, asili ya kutokuinuliwa, asili ya kutopata kazi, asili ya kutoajiriwa, asili, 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 kata, kata. Ninaona watu waliomchukia shetani, ninaona watu waliochukia asili, wengine kwenye mikono inaachiliwa, mikono inaachiliwa, wengine nyayo zinaachiliwa.
fire, hiyo asili inakuachia, moto, moto, kwa jina la Yesu, fire, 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 moto, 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 hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili
Fire! Fire! Hiyo kapaseketaya rababababayanda ribabababababa haijawahi tokea.
hiyo asili,
Kata
nakata, nakata, hiyo asili, hiyo asili ya nyumba baba yako, nakata, hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili, asili, asili ya nyumbani, ya nyumba ya baba yako, fire, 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 fire.
rabayanda ribababababa rakapaseketa rabayanda baba inaachiliwa asili, inaachiliwa asili, inaachiliwa, inaachilia fire, inaachilia asili, inakatika, asili inakatika, kata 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 kata, usinyamaze, kata, usichoke.
Ewe mzimu uliyemshika mkono kupitia asili, asili, fire, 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 nakata, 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 hiyo asili, hiyo asili, nakata, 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 moto, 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 nakata, nakata, hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili ya nyumbani kwa baba yako, tunakata, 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 tunakata hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili, asili, asili ya nyumba baba yako, nakukata, nakata, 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 asili ya
Ndio, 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 ndio huo, ndio huo, moto, ndio huo, yakapaseketa rababababaya rabayanda baba, ya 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 rikapokaseketa ramababayanda raba rimabababayanda ba rimokapaseketa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fire, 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 fire.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Tunakata, tunakata hiyo asili inakatika, inakatika, tunaikata, tunakata hiyo asili ya nyumba baba yako, tunakata, tunakata hiyo asili, hiyo asili, asili, asili zote, asili zote, asili ya nyumba baba yako, asili ya nyumba mama yako, toka, toka, fire, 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 moto, moto, ondoka, tunakuchukua hiyo asili, ikuachie, ikuachie, tunakata, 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 moto,
Yekarabasa, rekabasa. Reboseketaya, nataka watoto muombe, anza kuomba, omba na wewe omba, omba, tembea, omba, anza kuomba, kata hiyo asili, kata hiyo asili, nenda omba, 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 anza kusema ninakata asili, ninakata asili, ninakata asili, nakata asili, nakata asili, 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 asili.
moto, moto, nakata, nakata, fire, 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 moto, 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 nakata, nakata, hiyo asili ya nyumbani kwenu, hiyo asili, hiyo asili, hiyo inakuachia, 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 hiyo asili, moto, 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 fire, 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 na kufungua, na kufungua hiyo asili, hiyo asili, na kutoa, na kutoa, na kutoa kwa damu ya Yesu, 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 damu, damu, damu ya Yesu, asili, asili, inaondoka, inakuachia, inakuachia, fire, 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 tunavunja hiyo asili, hiyo asili, asili, asili ya
Kata, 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 kata. Yapakasaketeke. Rama, Rama, yanda, Rama, Rima, Papa, yanda, Rama, Baba, Baba, Rama, Baba, Reke, Bobo, Saya, Rama, Baba, Rama, Seketea, Rama, Mama, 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 Rama, Mama, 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 Rama, Rama, Seketa, Rama, Mama, Mama, Mama. Ona nisikia watu walio makini wakisema, wakisema, wakiomba, fire, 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 fire. Iko neema, iko neema haijawahi tokea, iko neema haijawahi tokea. Ndio, ndio, ndio. Wanatoka, wanatoka, wanatoka kwenye nira za asili zinakatika, zinakatika. Fire, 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 fire. Tunakutoa kwenye hiyo asili, hiyo asili ya nyumbani kwenu, tunakata, tunakata, tunakata hiyo asili, tunaikata, tunaikata, nakata, nakata, moto, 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 moto,
Ewe mzimu uliyefungwa kwenye asili ya kwao, ewe mzimu, fire, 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 achia, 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 achia maisha yako, achia, achia maisha yako, achia afya yako, achia uchumi wako, achia, achia, fire, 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 pokea, pokea,
Uchumi wako unaachiliwa, uchumi wako unaachiliwa, uchumi wako unaachiliwa, maisha yako yanaachiliwa, asili inakatika, asili inakatika, riko hoseketa, rabababa, rabababa, asazwa makina yeketosaya.
jina la Yesu, fire, fire, tunavunja hiyo asili, hiyo asili ya nyumba baba yako, tunavunja, tunavunja hiyo asili ya nyumbani kwenu.
Wewe mizimu tena, wewe sio mashetani tena, wewe sio wa mizimu tena, wewe huyo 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 huyo, kamata huyo, rabababa, rabababa, hajawahi tokea, hajawahi tokea, hajawahi tokea, yakiribusikita, rababusikita, rababusakara, rebabusayara.
Fire, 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 achia, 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 moto, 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 fire, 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 achia, mwachie, achia uchumi wake, achia afya yake, achia, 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 wachie, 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 moto, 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 moto,
Ndio, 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 hajawahi tokea, hajawahi tokea. Ababa, Rama seketaya, Rama baba, Rama baba, waliochunganisha wanatendewa, waliochunganisha wanatendewa, wanatendewa, wanatendewa.
moto, moto, nakata hiyo asili, hiyo asili, roka rika sasa,
Rama seketa, Rama seketa. Nataka nione, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya.
raka
Jinsi unasema ndivyo inatendeka, jinsi unasema ndivyo inaanza kutendeka, inaanza kuumba katika ulimwengu wa roho, inaanza kuumba katika ulimwengu wa roho.
raka rika karoka asili, asili ya kwenu iondoke, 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 na kufungua, na kufungua, na kufungua, fire, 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 fire,
Ikiroho araba fire, fire,
Hiyo asili ya umaskini na magonjwa ya nyumba baba yako na kutoa moto.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, acha hatua nyingine. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Rika, karuko, shaka, rika, karuko.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Waliojiunganisha wanatoka, waliojiunganisha, ninaona mikono inatoka, ninaona miguu inatoka, ninaona, naona, naona, naona. Anza chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, piga hatua tano mbele, piga hatua tano mbele kwa miguu yako kwa nguvu. Anza kutembea, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua, usisimame, ongeza hatua hiyo
Hatua zako, hatua zako.
Ongeza, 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 ongeza hatua. Ili neno la kinabii kwako, hilo neno la kinabii kwako. Ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua. Ukiweza kukimbia, anza kukimbia kwa ishara ya kutoka. Ukiweza kukimbia, wewe kimbia kwa ishara ya kutoka kwenye asili. Kimbia, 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 kimbia.
Hatua zako,
Ninaona wanaokimbia wakitoka.
Miguu yako inaachiliwa, hatua zako, zinafunguliwa,
Hiyo, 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 hiyo. Bado sijaona. Ongeza hatua, ongeza hatua. Binti yangu, ukiona mtoto muweke pale mbele, weka pale kwa madhabahu, ili ongeza hatua, ili ongeza hatua, ongeza, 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 ongeza. Ya karaba seketaya. Raba,
Fire, fire,
Ninataka nione hatua, ninataka nione hatua, nataka nione hatua, nataka nione hatua. Hatua zako zinaongezwa, viwango vyako vinaongezwa, ndivyo unatoka. Haya, moja, mbili, tatu, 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 fire, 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 fire. Hiyo, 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 hiyo. Nimesema ni hiyo, nimesema ni hiyo. Haya ni matendo ya imani. Ongeza imani yako, ongeza imani yako, ongeza imani yako, ongeza imani yako, ongeza imani yako. Forever and ever, forever and ever, forever and ever. Yaage mapepo, yaage mizimu, forever and ever. Ndani yako, ndani yako, leo mwisho.
Yes. Yes.
Ehe. Sikiliza. Nyosha mikono yako juu.
Yes.
Nyosha mikono yako juu. Ninaona mtu ambaye kuna mtu yuko magereza.
Yes.
Amesingiziwa kwamba ameua. Rapa korobo shaka rebo shaka. Yuko magereza. Ya pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa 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 pa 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 pa. Ndio kwenye hilo gereza. Haya, haya, ndio kule Singida. Ninaamuru hilo gereza. Yeah. Ndio wale malaika wanaenda, ndio wale malaika wanaenda.
Yes.
Sema tayari imekuwa. Sema gereza la umaskini limebomoka. Sema kwa nguvu, gereza la umasikini tumelibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na lugha umebomoka. Sema amen. Sema tena amen. Piga vigelegele. Kuna watu wanatoka. Ruka, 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 ruka. Ninaona watu wanatoka. Watu wanatoka hao. Watu wanatoka hao. Watu wanatoka hao. La, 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 la. Watu wanatoka hao. Watu wanatoka ndio. Ndio, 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 ndio. Yes, watu wanatoka. Watu wanatoka ndio magereza. Watu wanatoka ndio. Watu wanatoka ndio. Hao, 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 hao. Yes, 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 ndio. Yeah, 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 yeah. Watu wanatoka. Watu wanatoka. Watu wanatoka. Yeah, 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 yeah. Piga vigelegele. Piga vigelegele. Ah! Yeah! Hey! Shangwe na vigelegele. Yeah. Yeah. Sikiliza. Naamini kuna dakika zimekimbia kidogo. Tumishi, naomba pale. Nafikiri kuna kila mtu ana bahasha yake, si ndio?
Chukua bahasha yako sadaka.
Mapema. Haraka. Ndio inakwenda kuhamisha na kukuingiza kwingine. Changamka mara moja. Yes. Piga vigelegele kwa